Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Mange Kimambi.
Ashaamka. Ah, ise. Unajua unalala na kitu fulani ambacho uko unakifanya mara nyingi ukilala usiku mimi huwa naota. Yaani kwa mfano labda nilikuwa na kazi fulani naifanya afu nikalala, yani kazi ile ndio nilikuwa naifanya mpaka nikachoka nikalala. Huwa naiota. Sasa Mange Kimambi alikuwa amelala akaanza kuota kazi aliyoiacha, nimeacha na chamana na Zari the Boss Lady. Sasa ameamka naye, yani kabla hajafanya chochote, kwa kuamka tu kuchukua simu, kazi kaendelea. Kwa hiyo maana sisi tukapoenda kulala tena, tukiamka tena sasa mambo yatakuwa ni mengi zaidi.
Mambo atakuwa ni mengi zaidi. By the way ni kwamba Mange Kimambi kama kawaida yake, yeye ukishamchokonoa ni kuleta video za zamani tu.
Hapoi.
Sijui anazitoaga wapi.
Maana
Video au picha za zamani.
Unakuta labda anazo hata sehemu tu anaenda kwenye PC yake ashaga tunza. Kwa hiyo ni kutafuta tu kusema wapi wapi Wema Sepetu, Mange Kimambi anachukua, na Zari anachukua, Mama Dangote anachukua, anaposti. Kwa maana yake huwa zipo tu, ila hii kwamba itanisaidia baadaye kwa matumizi yangu anaiweka
baadaye. Sasa Mange Kimambi bwana hapa kaja na video ambayo inasemekana hii ndo video ambayo Zari the Boss Lady ilienda kumliza BBC bwana.
Ya, hilo tukio hilo kwanza unaona kabisa of course kama kipindi hicho Zari walikuwa hawajaachana. Alafu ukiangalia
unaona kabisa Diamond alikuwa amepitiliza.
Kabisa Mondi alikuwa amepitiliza, anamshika.
Amepitiliza mipaka.
Mpaka unaona kabla kama vile anaelekezwa kwamba si nini anajitengeneza kama vile si miwani imekaa hivi, si anatengeneza fresh. Yaani kama vile mtu na mpenzi wake kabisa, yani hapa nini burudani. Kwa hiyo Zari kumbe alikuwa na check tukio zima, sema what? Kekekeke. Kama movie zetu za kibongo.
Movie za kibongo.
Movie zetu za kibongo. What? Tali sana. Kwa hiyo Zari alikuwa ameshtuka sana, yani hakuamini kilichotokea, sema hivi ni kweli. Unakuta mtu afu alikuwa na hofu naye kwamba alikuwa na hofu na Wema Sepetu, afu Wema Sepetu huyo huyo ndo anamwona yupo na Mondi, afu kambe wana Mondi anamshika nini, anasema baada ya hapo siku kitu gani kinachotokea. Kwa mawazo yanaanza kumtuma, hivi kweli alimwacha salama au walienda wote? Yani kwa maana yake ile kwa anasema hapo kweli Diamond alisema kwamba oh, sasa fresh mimi naondoka zangu, naye akamwacha au waliondoka wote kwenda kulala wote. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinazunguka kichwani mwake. Sidhani, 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 lakini mwisho wa siku tukakuta BBC.
Sasa Mange Kimambi bwana akaposti hiyo video na kusema kwamba hivi hii ni ndo ile video ilifanya mtu akaenda kumwaga machozi South Africa. Kumwaga machozi BBC Swahili.
Okay.
Anasema ise ndo maana mpaka Manunu huwa anampandisha pressure. Anasema yani akikumbuka hii video basi ndo kwanza anamchukia hadi mbwa wa Wema Sepetu. Anasema urithi redi ashaboko.
Hashtag. Ise, ashaboko.
Hashtag urithi redi
Kwa maana yake ni kwamba akikumbuka hilo tukio ambalo lilipigwa na Mondi mpaka Manunu wake
anachukia Wema pamoja na mifugo zake.
Kwanza nataka kufuta kwamba hiyo mbuzi ni ya Wema, nasikia siku hizi Wema. Wema gani? Wema huyu ambaye kwa huyo huyo inapigwa mshale pale pale. Yaani kwanza hizi kuku nasikia ni za Wema. Hazinunuliwi na Zari the Boss hata kama akija Bongo akaambia hizi kuku hizi Wema na siku hizi mfanya biashara ya kuku. Karibu bwana mchangie superstar mwenzako. Yuko laza hame banda. Kwa maana yake hizo video ndio zinamkumbusha mbali sana. Mange anakuambia mpaka anachukia umbwa wake. Haya bana. Sisi hatuna la kuongea.
Sasa huyu Mange Kimambi baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Je, Mudaku hapa kaja akasema kwamba mambo za kukumbatiana huko na maex za kwamba mambo za kukumbatiana huko na maex vitu vya kunidhalilisha. Mbona yeye nao anakumbatiana na maex wake Diamond na kupiga picha za kimahaba. Kingbae wake wa sasa hakasiriki.
Okay, kwamba hiyo ni amenukuu maneno ya Zari.
Mambo za kukumbatiana huko na maex zake vitu vya kunizalilisha. Mbona yeye nao anakumbatiana na maex wa Diamond?
Yani ana Diamond.
Maex wake Diamond. Okay.
Kwa sababu hivi yule King Bae wake au yule nani daktari wake anajisikiaje? Okay, maana manake kwamba ni jino kwa jino sasa kwamba
Zari alisemaga mambo za kukumbatiana huko na maex zake vitu vya kunizalilisha.
Kwa maana yake yani mimi si naonekana si mtu gani, watoto na unaniona like inakuwa ni hatari sana. Wewe ndio umechochea, wewe ndio umelia, sio mimi jamani.
Wewe ndio hapo hapo yani mambo za kukumbatiana huko na maex.
Kwa maana Akaanza kulia.
Anaanza kulia.
Watoto wanajifunza nini? Watoto.
Sasa hapa anasema kwamba mbona yeye nao anakumbatiana na ex wake Diamond na kupiga naye picha za kimahaba, King Bae wake wa sasa hakasiriki.
Mpenzi wake anajisikiaje?
Mange Kimambi hapa akaja akamjibu Jemodako akamwambia kwamba kunyanye kuku akinya bata kaharisha.
Da.
Ila kweli point eh?
Sana kwamba mshikaji wake anajisikiaje? Kama wewe ilikuuma kumuona Mondi yupo na Wema kwa sababu walikuwa wanapendana. Ndio maana hadi wanafikia hatua kupiga, wanafanya mapicha kama yale nini. Na wewe kwa sababu ulikuwa unapendana na Diamond ndio maana umepiga ile picha ya mahaba ile, no. Yaani kwa ni kawaida. Sasa yeye mshikaji wako anajisikiaje na wewe sasa kama unaona wewe kama ilikuuma na mshikaji wako maana yake itamuuma.
Itamuuma.
Kwa maana yake ngoma draw, asiumie. Ajisikie fresh.
Huyu hapa akasema kumekucha. Huyu akasema kwamba yani Mondi bwana kupiga mapicha na maex ni kawaida. Kama leo kwa bitu kinao kumekucha. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anacheka kwa sauti, please Mange Kimambi, nisijefukuzwa kazi hapa hospitalini bwana. Nitawapa wagonjwa dawa ambazo sizo. Mungu nilinde na umbea jamani.
Kwa maana yake unafanya kazi hospitalini lakini bado uko busy na umbea ndugu yangu.
Ni mbea.
Hapo utakuwa makini sana sisi.
Huyu anasema kwamba jamani, ila walipendezana sana jamani. Mange Kimambi akaja akasema kwamba kwa hii comment shangazi yake Diamond ashakupiga block. Kusema amesha walipendezana.
Kwa maana yake anapita pita.
Na ni kweli?
Kwa maana yake hadi kwenye page ya Mange adui yake yupo. Anafanya nini? Hatari sana, ile kashampiga block.
Huyu hapa anajiita Nei amekuja na kusema kwamba hapo lazima chuki ya milele ibaki. Mange Kimambi akaja akacheka kweli kweli. Huyu hapa anajiita Mr. Anajiita Mr. Salim kwamba Mr. nani? Mr. nani?
Mrs.
Au Mrs. Salima.
Salima.
Anasema kwamba ila hapa Wema alinenepa sana jamani. Anasema kwamba hilo wauawa siku hizi bwana, sijui limeenda wapi yani. Huyu hapa mwingine anajiita nivuruge nikuvuruge. Anasema kwamba kumbatio moja tu. Katuonesha kwamba katuonesha ua leusi ambalo kwamba hatukuwahi kuliona kamwe.
Hatukuwahi kuliona. Kumbatio moja tu ua likatokea kekekekeng.
Kumbatio moja tu akatuonesha ua leusi ambalo hatujawahi kuliona kamwe. Kwa sababu kwamba kapo pendwa kabisa kuwahi kutokea duniani kama Kanye West vile.
Sawa sawa.
Anasema kwamba ila majini wakatakamba bwana yalipita nao.
Wakatokea.
Bwana aka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.